Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Yanga wamewasili jijini Dodoma na tayari kwa mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Tabora United kutokea kule mkoani Tabora, ambao wanatumia uwanja wa Jamhuri kama uwanja wa nyumbani. Mechi itachezwa kesho saa 10 za jioni. Sasa kwa upande wa mashabiki, tunajua mashabiki watakuwa wamejiandaa na tunafahamu timu za Simba, Yanga zinapofika katika mikoa tofauti huwa zinajaza mashabiki wengi zaidi. Sasa kwa upande wa Yanga na hamasa jinsi ambavyo ilivyo, afisa habari wa Yanga ALLI Kamwe yeye amezungumza juu ya namna ambavyo wao wamejiandaa na namna ambavyo wanawahitaji mashabiki kuweza kufika katika mchezo huo wa hapo kesho.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, safari imekuwa nzuri kabisa. Tumesafiri alfajiri ya leo na mwendo wa kama masaa 2 tu kufika hapa Dodoma. Tumefika salama, pumzika wachezaji, tumekuja mkutano wa waandishi wa habari, kila kitu kiko sawa na tunaamini utulivu huu utaendelea mpaka siku ya kesho, kwa maana siku ya mchezo, na inshallah timu bora ambayo imejiandaa vizuri kati yetu na Tabora United itakwenda kupata matokeo mazuri pale CCM Jamhuri.
Michezo 10 kwenye ligi, alama 27. Anayeongoza ana alama 31 lakini ana michezo 13. Mkikamilisha michezo yenu mnakwenda juu. Mnahitaji kumaliza mwaka mkiwa juu mwa kilele mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ama kutokana na namna ambavyo ligi ilivyo na michezo iliyosalia pengine tusubiri mwakani?
Kwanza kwenye ratiba ambayo tuko nayo, tuna mechi na Tabora siku ya kesho. Ratiba ilikuwa inaonyesha kuna mechi na Kagera, kuna mechi na Mashujaa pia ilikuwa inaonyesha ratiba. Lakini nafikiri kwa mwingiliano wa michuano mbalimbali ambayo inakuja, pengine kuna michezo tutakuwa hatutaweza kucheza kwenye hii ratiba ambayo tuko nayo. Nasubiri taarifa rasmi kutoka bodi ya ligi, lakini huenda kuna michezo tusiwe nayo kwenye. Kwa hiyo kama tutakuwa na michezo, maana yake hatutakuwa na uwezo wa kucheza kumaliza viporo vyetu kuweza kurudi kileleni. Kwa hiyo huenda tukamaliza mwaka tukiwa kwenye nafasi ya pili kwa sababu tu tutashindwa kukamilisha viporo vyetu. Lakini kama viporo vitakuwepo, basi tutakwenda kupambana 100% kuhakikisha tunapata hizo alama na tunakwenda pale kwenye msimamo juu kabisa ya kilele cha msimamo.
Sawa. 4G au 5G kesho mnara utasoma.
Inategemea Tabora watakujaje. Inategemea na wao. Sisi huwa hatumfungi mtu goli 5 kwa kupanga sisi, ni yeye anavyokuja. Ukija kimchoko mchoko basi mnara utasimama. Ni wewe unavyokuja. Ukija umejiandaa vizuri, mechi itakuwa nzuri, unaweza ukafungwa 2, ukafungwa 3, lakini ukija kimchoko mchoko unaweza ukafika mnara ukapigwa 6, ukapigwa 7. Na uliangalia mechi ya Medeama? Yes, tulikosa nafasi 7 za wazi tukafunga 3. Yaani kwenye nafasi 10 tutengeneza tulifunga 3 tukakosa 7. Maana yake kama mtu atakuwa hajajiandaa vizuri na kwa hasira ambazo master yuko nazo, huenda zile 7 tulizokosa zikahamishiwa kuwa magoli kwenye mchezo unaofuatia.
Nyie mpo Dodoma lakini wenyeji wenu hawapo Dodoma, yani hawajafika mpaka hivi sasa. Ukiangalia unaweza ukahisi kama nyie ndio mtakuwa nyumbani kwa sababu mmefika, mmejiandaa, mmepumzika, tofauti na wao hivi sasa wanahangaika na barabara.
Tanzania hii hakuna mkoa ambao Yanga ataenda akawa sio mwenyeji. Sio Ore Tabora, timu yoyote Tanzania hii Yanga itakapofika, Yanga atakuwa mwenyeji wa hilo eneo. Tuko na fan base kubwa kwenye kila eneo, na hawa Tabora ambao wanakuja, tuombe kwa Mwenyezi Mungu wawe na safari salama, wafike kwa wakati na wakatupe mechi nzuri. Wafike kwa wakati na wakatugee mechi nzuri. Wewe unanichonganisha Tabora. Wakuja na basi umesema? Wawai, tunawasubiri. Wawai, dereva.
Yaani mnawasubiri
Tunawasubiri dereva aongeze. Na wewe unaniambia kama hajafika, kwa sijui mimi. Nilikuwa sijui kama hajafika. Kwa kama hajafika basi wajitahidi waongeze spidi. Tunawasubiri hapa Dodoma. Sisi na wao tuna jambo nao hapa. Wawai. Sio akaishia njiani huko. Maana ukishia njiani unakuwa ushindi magoli mangapi?
matatu.
Na point 3. Sasa sisi tunataka goli 7. Kwa hiyo wawai inshallah. Tuwaombe wafike mapema.
Sawa.
Sawa. Ashafika kocha? Yule pale. Ameshafika bwana Simba, unasema hajafika.
Sasa akafika kocha, timu ikaja haijafika.
Si hapa. Hapana, wewe kumbe hujafanya research. Timu ipo bwana. Tabora wapo. Tunawasubiri hapa.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance.
Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.